Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama kwa jina nafahamika Hussein Juma Misigaro, ni tabibu wa tiba asili, nashughulika na masala ya matibabu na matibabu haya natibia kwa kutumia mitishamba. Natumia mitishamba, lakini pia natibu maradhi mbalimbali kwa kutumia mitishamba. Na naposema kwamba natibia kwa kutumia mitishamba, mitishamba ni mingi sana. Kuna miti mbalimbali tofauti tofauti, lakini almuhimu ni mitishamba. Kwa hiyo natumia majani, natumia magome, natumia mizizi, natumia maua, yani natumia nafaka mbalimbali, yote hiyo ni miti. Sasa leo hii mimi Ustadhi Misigaro nimependa kwa ridhaa yangu mwenyewe bila kushauriwa na mtu kutoa swadaka kwa jamii ipate kunufaika kupitia mimi Ustadhi Misigaro. Ni swadaka ipi ambayo nimeipanga mimi niitoe kwa ridhaa yangu mwenyewe? Ni matibabu ya kutibia pumu. Nitakuelekeza wewe ndugu yangu unayenisikia, kuwa makini. Ikibidi hata kuchukua peni na karatasi, hebu jaribu ufanye hivyo. Utakuja kunipigia simu na kuniambia, Ustadhi Misigaro, Mwenyezi Mungu akulipe na kujalie umri mrefu na kujalie kukuwezesha kutuelimisha kwa maradhi ambayo uliotuelekeza ya pumu. Mimi ni wa kwanza nimeona ushuhuda huo. Na kuelekeza ndugu yangu. Na naposema na kuelekeza, hebu jitahidi uamke, ustuke. Nafasi ghali, nafasi adimu hii. Sasa mimi leo hii napenda ufanye kama jinsi ninavyofanya mimi, alafu utanipigia simu ndugu yangu. Na kuomba uandike nafaka moja miongoni mwa nafaka za Allah. Hebu andika ufuta. Ni vitu ambavyo adimu sana. Na hii majambo haya mimi nayafanya kweupe na watu huwa wakishuhudia, na tatizo mtu anakuwa analisikia kwa mwingine baada ya kuzingatia. Unachukua ufuta. Na huu ufuta naozungumza, kuna ufuta mweusi na ufuta mweupe. Sasa mimi nakutaka wewe ndugu yangu uchukue ufuta kama ufuta mweupe. Ukishachukua huo ufuta upete. Yani huwa kuna staili ya kupeta namna hii kama na ungo, aidha kutoa majani aidha uchafu. Almuhimu huo ufuta usiusafishe kwa maji, hapana, usiusafishe. Kwa chukua ufuta alafu nenda kwa mipapai dume, yani ile mipapai ambayo isiyokuwa na matunda, ambayo maua yake ya kuning'inia. Basi nenda katika mpapai huo, mtishamba huo, chukua mizizi. Ukishachukua mizizi ya mpapai, basi ile mizizi ikate urefu wa kidole chako hiki kidole kati, urefu wa hiki kidole chako hiki kidole kati. Hiyo mizizi, zingatia hili ninalokuelekeza. Tiba ya asili inahitaji mazingatio. Hata wazazi wetu waliweza kufaulu na kufanikiwa, na mpaka leo hii mimi na wewe tumeweza kupata manufaa kwa kutumia miti ya asili baada ya kuwazingatia wazazi wetu, mafundisho waliokuwa wakitupa, aidha wakinipa mimi Ustadhi Misigaro. Kwa ukishaenda kwenye mpapai dume, hakikisha unapata mizizi aidha miwili au mmoja. Almuhimu uwe vipande vyake viwe size ya kidole hiki. Kwa hiyo vile vipande utavikata vipande 7. Vipande vya mpapai dume utavikata vipande, idadi yake vifikie vipande 7. Ukishapata hivyo vipande 7, visafishe na maji, viwe visafi, tia kwenye sufuria safi, chukua ule ufuta, kima cha ufuta kifikie robo. Tia ile robo ya ufuta kwenye ile sufuria, chukua maji lita 3.5. Chukua maji lita 3.5. Chemsha maji yako. Tatizo la pumu ni tatizo ambalo tete sana, watu wengi sana linawasumbua tatizo la pumu, lakini mimi Ustadhi Misigaro naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi sana kila anayenikimbilia wa pumu amesalimika na pumu Kwa formula hii ambayo wewe ndugu yangu sijafosiwa na mtu, lakini nimeweza kutoa swadaka yangu kwako wewe ambaye unanisikia. Chemsha le maji lita 3.5, vikiwemo vipande 7 vya mpapai dume, ufuta ukiwemo humo. Basi baada ya kuiva, na wengi sana huwa wananiuliza maswali kwamba Ustadhi Misigaro, je, dawa ulioelekeza nje ya hii, je, tukifunika vipi? Kwa maelekezo ya wazazi, naam, dawa si vema kufunika wakati wa kuichemsha. Kwa hiyo iache wazi, lakini tu sufuria liwe zaidi ya yale maji yenye ujazo wa lita 3.5, ili hata kama inachemka isifanye kumwagika. Lakini angalizo kwamba ukiona kama inafurumia, basi chukua kijiko aidha mwiko, basi koroga ili kufupisha kwamba isifurumie aidha isimwagike. Kwa utakapokuwa umechemsha mpaka utakapoona kwamba ile dawa imebadilika rangi kuwa kama mithili ya chai, na lazima iwe hivyo, itabadilika kuwa nyekundu, yani yale maji yatatoka kwenye weupe yatakuja kuwa mekundu. Ili utanipigia pia simu utahakiki haya ninayokuambia. Sasa utakapokuwa umemaliza, imechemka vizuri, umeipua, subiria ipoe. Imeshapoa, basi ichuje kwa chujio kama vile unavyochuja chai. Basi ukishachuja yale maji ambayo utakayoyapata, kwa mfano katika lita 3.5 mathalan, unaweza ukajikuta umepata lita 3, ina maana ni chupa 2 za maji afya ya lita 1.5. Basi hizo chupa zinaisha na wewe pumu hauna. Umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu, juhudi umeshafanya za kutosha, lakini mwafaka wake bado pumu inaendelea kukutesa aidha kukusumbua. Basi inakuja kumalizika kwa tiba hiyo, aidha kwa formula hiyo ambayo mimi Ustadhi Misigaro nimeitoa kijamii, ili iwe ni sehemu miongoni mwa sehemu ya sadaka kwangu mimi katika upande wangu wa matibabu ambayo ninayoyafanya. Niseme kwamba nikwambie wewe ndugu yangu unayenisikia, ni maradhi mengi sana nimeweza kuelekeza watu na nimeweza sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kutaka tena kwa hili uzingatie na ufuatilie. Utanipigia simu, sikuforce, isipokuwa utanipigia simu. Na staili hii nilionayo mie, tega sikio, jaribu kunifuatilia, nitakuwa na kuelekeza tiba hadi tiba. Kuna watu wengine wanajua tiba si kwa ajili ya kutibia watu, wanajua tiba kwa ajili ya kusaidia familia yake. Yaani yeye anataka afuatilie jambo ili familia yake iweze kunufaika. Kwa mfano leo hii mimi Ustadhi Misigaro, mwanangu akiwa na pumu sihangaiki, aidha ndugu yangu akiwa na pumu sihangaiki. Mimi najua kwamba nipate wapi ufuta, nipate wapi mizizi ya mpapai dume. Kwa mimi napenda nikufahamishe kwamba tumia taratibu hiyo niliyokuelekeza, utanipigia simu. Watu wengi sana wameteseka sana na pumu, lakini alhamdulillah mikoa ambayo niliyokuwepo kabla ya kufika mkoa huu wa Dar es Salaam, watu wengi sana mpaka leo hii wananipigia simu, wanamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikuachie namba yangu ya simu, nina namba mbili tu, 0719 87 88 30. Hiyo ni nambari yangu ya Tigo. Ama namba nyingine ya Voda ni 0757 60 77 12. Napatikanika Buza Abiola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.